Labda uelezee tu.
Sheikh Mohamed,
Sheikh Mohamed anakuita huko. Hapa saba saba.
Leo saba masajid.
Unaelezea tu unaona.
sogea kidogo, toa historia hapa. Wewe sauti yako tunaipenda bwana.
Na?
Toa historia kidogo ya hii misikiti saba.
Leo hii si kumbukumbu nzuri.
Sheikh.
Maulidi ndio mwenye zaidi.
Mimi sina kumbukumbu nayo nzuri pia.
Basi.
Jamani.
Wapi hapa?
Mahujaji, hapa mbele tunapopaona ni eneo la misikiti saba.
Msikiti huu hapa.
Misikiti hii mimi sina historia nayo kwa sababu usizungumze lile ambalo siokuwa na elimu nalo, lakini inshallah tutakapokuwa na elimu nalo basi tutakuwa wenye kulielezea vizuri hata tutakapokuwa kule maeneo ya hotelini inshallah.
Muulize Muhammad.
Lakini tunaambiwa kwamba hii ni misikiti saba, na sisi wengine bahati mbaya hatukuweza kuishi katika huu mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna baadhi ya historia zingine za ndani ya mji huu zimetupita, na hapa
Sasa twende Uhud tu.
hatutashuka, bali ni kwamba tutakuwa tu wenye kuangalia juu juu hivi hivi na kuondoka. Kuna huo msikiti hapo Jamiul Khandaq, na
Mwambie tuondoke.
kama mnavyoona hivyo. Kwa hiyo hatutakuwa wenye kushuka, bali tutakuwa ni wenye kwenda Uhud moja kwa moja inshallah,
Mwambie tuondoke. Asije nikawa naenda kupaki.
ili kuokoa na muda nao pia vile vile.
Muda.
Na jua kama mnavyoliona, jua kila linapozidi basi hali ya afya nazo pia zina.
Daraja la Kigamboni. Kigamboni. Umeona? Umeona? Ndio Kigamboni. Maana kama sio ilikuwa ni right hand. Si ndio? Ilikuwa tunaenda nayo kule. Hawana kibla.
Shukrani Sharif. Tusubiri wenzetu hapa afu tunaenda pamoja. Eh? Sababu tunaenda pale kwenye makaburi pale ya mashahidi, mnaenda kuelezewa pale. Wote hapa mpatikane. Alafu mnisubiri. Ah, kina mama njia hii. Au piteni kule. Piteni kule. Piteni huko, wewe ushapanda.
Shehe, unaweza kushika chini saizi.
Yaani mpaka mmepanda, sogea hapa pande. Ah, njoo nimuongee juu kabisa huko. Eh? Ndio piga mnajitambulisha huko, ngoja wape mic.
Assalamu alaikum.
Ngoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Tupo hapa mahujaji tuliokuja na taasisi ya Tauhid. Tupo katika kilima miongoni mwa vilima vilivyopo pembezoni mwa Jabal Uhud. Katika kilima hiki ndio kuna kikundi katika jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiliwekwa hapa na silaha na wakaambiwa wasishuke hata kama jeshi la Mtume litashinda vita au kupigwa. Lakini tunafahamu katika tarehe ni kwamba waliharifu, na baada ya kuhalifu Basi jeshi lilishambuliwa sana, jeshi la Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, naomba mwasikilize ndugu zangu wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdul Karim Hussein Suru, tupo katika mlima miongoni mwa milima ambapo kwamba imepatikana historia kubwa ya Uislamu. Sisi sote tumekusanyika hapa inshallah, basi Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah.
Haya, mimi naitwa Kulwa bin Abdullah Safari. Namshukuru Allah kunifikisha katika mlima Uhudi na kupanda juu ya kilele ambacho ndugu zetu maswahaba walikuwepo hapa na kama hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad bin Amir Mchengia. Alhamdulillah nimefika katika milima hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Amani Alfani Chimgege, nipo juu ya kilele kabisa cha mlima Uhud hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Ibrahim Salum Kitegile, niko kilele kabisa kwenye kilima cha Uhudi.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Shwaibu Masumbuko Mfinanga. Kama unapotuona hapa mahujaji wote tuko katika kilima hichi kikubwa ambacho ndio ilikuwa mapigano makubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwingine huko.
Nenda kwa kina mama huko, nenda.
Sharif yuko wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Kopa bin Abdallah. Tupo hapa, hili jabari linaitwa Jabal Rumati, ndio sehemu ambao walikaa maswahaba wale, ile kamandi iliyoambiwa kwamba isishuke, lakini wakahalifu amri ya Mtume wakashuka, na Waislamu tukapata matatizo sana kwa kuhalifu amri ya Mtume. Kwa hiyo tunaambiwa sana tusihalifu amri za viongozi wetu. Wa hadha, salamu alaikum. Sharif.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tumo katika Jabal Uhud, jabali ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka maaskari wa kupiga mishare, na masahaba wengi walikhalifu amri na wakawa wanakimbilia kukusanya ngawira. Sasa hii ikawa ni sababu ya kushindwa Waislamu na wakapigwa vibaya kabisa. Na amiri jeshi wa upande wa makafiri wakati ule alikuwa Khalid bin Walid. Baada ya kuona kwamba hapa kwenye jabali ambao ndio wanaona mzunguko wote wa hapa hala hapa, akaona kwamba hawa wameteremka, akazungukia Khalid bin Walid na jeshi lake, wakawa maaskari Waislamu wako katikati baina ya makafiri huku na makafiri huku, wakapigwa vibaya sana. Kwa hivyo hii imeonyesha kwamba mtu asihalifu amri ya viongozi wake, hasa kiongozi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeambiwa mkae hapa, hata ikiwa mmeona mmeshinda, lakini mnatakiwa mubakie mpaka kwa amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa shukeni, ndio wakashuke. Kwa hivyo hii ikasababisha Waislamu washindwe, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawalinda, lakini ikawa ndo sababu ya kufa amiri jeshi mzuri ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hamza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, ni wa mahujaji wa Tauhidi, taasisi ya Tauhidi Development Network ambao wapo katika kilima cha Jabal Rumati katika mji huu wa Madina. Kina mama njoni mjitambulishe, ngoja. Kina mama njoni mjitambulishe, njoni mjitambulishe. Unajitambulisha, unajieleza uko wapi na nini na kupiga picha. Uko juu hapo, unajitambulisha tu, hamna maneno mengi. Kama una lolote hayaongea.
Mlima gani wa Wahudi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramla Abedi. Tuko hapa kwenye ziara, tuko kwenye mlima Uhudi, Jama Uhudi. Kwa hiyo tupo katika ziara ambayo tumeanza tangia asubuhi na hadi sasa hivi tuko katika maeneo hayo ambayo wenzetu walikuwa wamepigania vita huko ambapo kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa kweli ziara hii ni nzuri na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia tangia tumeingia katika maeneo yetu yote ya Maka mpaka sasa hivi tuko hapa Madina, tunaendelea vizuri kwa pamoja, na pia tunawashukuru sana viongozi wetu wa Tauhid. Kwa kweli ushirikiano ambao waliotuonyesha ni mkubwa mno, na pia tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia tena, na tunaomba tena na Mwenyezi Mungu akipenda basi na sisi tuje turudi tena katika maeneo haya. Nakushukuru sana.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Fatuma Omari Masanga, natoka maeneo ya mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani, kijiji cha Bweni.
Nashukuru sana kupata fursa ya kuja huku hija. Tumekuja hija, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, hii taasisi ya Tauhidi si mchezo. Maana tumekuja kwenye hija, lakini na matembezi tumetembea sehemu nyingi ambazo tulikuwa tunaziona kwenye video, lakini leo tumezishuhudia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awezeshe Tauhidi. Na tena msipoteze nafasi. Naombeni anotaka kuhija aanze kuanza kuweka nafasi mapema ili asikose nafasi hii, maana tumefanya hija kwa kupumzika na sasa tunafanya matembezi ambayo hatuna maumivu. Mimi jinsi ya matatizo yangu ya miguu mpaka ukanikuta nimepanda kwenye mlima huu, basi wameniwezesha hawa Tauhidi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na wamenishika mkono mpaka nimefika hapa kwenye hichi kilele. Asanteni sana.
Pande mwingine
Haya, mimi Halima Suleiman Ayub kutoka mkoa wa Kaskazini B.
hapo wanaongea uko juu ya mlima, changamka haraka haraka.
Namshukuru Allah na nashukuru Tauhid kwa kunifikisha hapa juu ya mlima huu, na wala sikufikiria kama nitafika kwenye mlima huu. Hii yote ni Allah Mwenyezi Mungu alionijalia na Tauhidi alionipa mazoezi ya kunifundisha, na mimi mwenyewe nikaweza kujua kama huu ndio mlima Uhud ambao alikuwa mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zaituni Saidi Kimaro kutoka wilaya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, Moshi. Mimi hapa niko katika mlima wa Uhudi kwa kufuata matembezi ya ziara ya hija. Hapa ndio tunamalizia malizia, tuko juu kabisa ya mlima wa Uhudi. Pia tunawashukuru sana taasisi ya Tauhidi kwa kutuwezesha kufika katika mlima huu. Hii ilikuwa ni historia kwangu tu, lakini kwa leo mimi mwenyewe nimejionea, na nashukuru sana taasisi ya Tauhidi kwa kuwezesha kufika hapa.
Twende. Malizia.
Mimi naitwa Madina Juma Kemilembe, natokea Dar es Salaam.
Njoo Zainab malizie na mwenzako hapo, twins wako.
Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa. Leo sikujua kama ningeweza kufika hapa kwa sababu nilikuwa naumwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa. Nawashukuru sana Tauhidi kwa kutuwezesha kufika hapa ambapo tulikuwa tunasoma kwenye historia na kwenye Qur'ani, tunasoma jinsi Mtume alivyopigana na vita na maadui zake, lakini akawa amewashinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alivyopigana Mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio tunaona matunda yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa.
Alete bana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Aisha Nyasama, ni hujaji. Nimekuja kwenye hija nikiambatana na taasisi ya Tauhid. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumefanya hija yetu vizuri sana mpaka leo hii tuko katika ziara kwenye mji mtakatifu wa Madina. Alhamdulillah Rabbil Alamin, tuko kwenye vilima hivi. Hivi ni vilima vya history. Ni vilima ambavyo waumini wengi wa Kiislamu walipigana hapa na walifariki na baadhi yao kuzikwa katika makaburi yaliyopo kwenye vilima hivi. Asante, alhamdulillah Rabbil Alamin.
Zainab unamalizia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, mimi naitwa Zainab Shabani, ni Hajat wa mwaka 2019, nimetokea Tanzania, taasisi ya Tauhid. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na taasisi hii. Ni taasisi mahiri kwa kweli, nimesikia kupitia marafiki zangu, lakini alhamdulillahi rabbil alamin tumefanya ibada yetu ya hija vizuri, salama salimini, kwa umoja, kwa kuongozwa. Alhamdulillah, na leo hii tuko siku ya tatu sasa katika mji wa Madina, mji mtukufu wa Mtume, ambapo tumetembelea maeneo yote muhimu. Jana tumefanya ibada katika viwanja vya peponi vya Raudha, lakini leo tumetembelea Masjidi Kipraten, tumetembelea Masjidi Kuba, na leo hii kama mnavyoona tuko katika milima ya Uhudi, ambapo tunashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake waliweza kupigana vita, lakini alhamdulillah tunamshukuru Allah, baadhi ya maswahaba waliweza kufariki, lakini yote ni kadara za Allah, na hiyo yote inatufundisha sisi Waislamu tushikamane katika ibada, lakini pia tushikamane, tusiache nguzo hii. Waislamu, ndugu zangu wenzangu wa Tanzania, tunaswali sana, tunatekeleza ibada, lakini tunatekeleza nguzo nne. Nguzo hii ya tano ni muhimu sana, ina kihistoria katika imani, ina kihistoria katika mwongozo wa duniani, lakini kesho akhera. Nawashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, naiombea familia yangu, naiombea nchi yangu, naiombea taasisi hii, na inshallah Allah akijalia familia zetu ziwe miongoni mwa familia na Waislamu wenzetu waweze kufika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, nyinyi wawili mashallah mmemalizia vizuri.
Ni mahujaji wa taasisi ya Tauhidi hao kama mlivyosikia wakitoa maoni yao baada ya kufanya ziara katika maeneo ya Uhudi. Kama mlivyosikia, wengine wamepongeza kutokana na umahiri wa taasisi hii katika kuwahudumia mahujaji. Ni mimi mtangazaji wako Saimu Gwao ambao niko katika msafara huu wa mahujaji wa Tauhidi katika mji huu mtukufu wa Madina. Kadri jambo lolote linalojiri tazidi kukujulisha, lakini kama unavyoona hapa mahujaji wa mataifa mbalimbali wakiwa katika kilele cha huu mlima cha hichi Jabal Rumati, wakija kushangaa namna gani maswahaba walivyohalifu amri ya Mtume ambao walipigwa sana katika eneo hili. Matokeo yake walipigwa sana katika eneo hili ambapo tumeona pia na makaburi ambayo maswahaba hao walipozikwa akiwepo Hamza. Kadri linalojiri tutakuwa tunakujuza mpenzi mtazamaji.
Mimi naitwa Athmani Mustafa, tuko hapa kwenye Jabal Hila ambapo askari wa Bwana Mtume walikuwa hapa wakahalifu ahadi yake, ndio masahaba wengine wakawa wamefariki. Kwa hiyo tumefarijika sana kuja hapa, kufika hapa na kuhudhuria hapa. Tunashukuru sana taasisi ya Tauhid kwa kutuleta hapa na kufanikisha hii ziara. Asanteni sana.
Hata maneno Jabal Rumati, Jabal Rumati au eneo la Uhud sema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Juma Yusuf Matumbo. Nashukuru Allah, alhamdulillah, nimeweza kutembea katika maeneo matukufu haya ambayo ilipigana vita ya Uhud na kupata athari ya kujua umuhimu wa kuwatii viongozi katika amri zao, kwani ni hapa ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapanga baadhi ya maswahaba zake waweze kubaki juu ya kilima hiki ili wasishuke, ili kuweza kuwakabili Makuraishi maadui zao. Lakini kwa bahati mbaya walikhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona kana kwamba ameshinda vita, wakaamua kushuka na kuanza kuteka ngawira. Kumbe ilikuwa ni techniques tu, vita ilikuwa bado haijaisha. Wakauawa katika maswahaba walio wengi. Nashukuru kutembelea katika eneo hili na ninazidisha imani, kwa maana Uislamu haukupatikana kirahisi kama tunavyojua. Namshukuru Allah, alhamdulillah kuwepo hapa. Nawashukuru taasisi ya Tauhid, alhamdulillah, Mungu awazidishie na azidi kuwaongoza kwa kutuwezesha kufika hapa kwa uwezo wake Allah, na waendelee kufanya hivi na mazuri zaidi inshallah, ili mahujaji wanapofika hivi hapa basi imani zizidi kupatikana na zizidi kuongezeka kwa uwezo wake Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kupata dhoruba kubwa ya kupigwa wale Makureishi katika vita vya Badri ambavyo masahaba walikuwa wapo wachache sana. Kwa hiyo walipata athari kubwa, na Allah tabaraka wa taala aliwaambia laqad nasarakum Allahu bibadri wa antum adhilla, Allah amekunusuruni katika vita vya Badri hali ya kuwa nyinyi ni wanyonge, hali ya kuwa ni wadogo. Masahaba walikuwa kama 313. Kwa hiyo baada ya hapo wale akina Abu Sufyan wakajipanga, wakaona kwamba lazima sisi tupambane katika kulipiza kisasi. Ndio ikawa sababu ya kupatikana hivi vita vya Uhud ambavyo katika historia ya Uislamu ni vita vya pili kwa ukubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa yeye ni amiri jeshi, aliwapanga masahaba na akawaambia wengine wapande baadhi yao katika kilima hicho hapo tunapokiona kulia, na akawaambia msishuke hata kama tutakuwa tumeshinda vita, msishuke. Wengine wakawa katikati ya maaraka wanapambana na huyo sahabi aljalil mkubwa kabisa, ami yake Mtume Hamza bin Abdul Muttalib, ni ami yake Mtume na ni ndugu yake vile vile, kwa sababu walinyonya naye. Ndio walivyokuwa Waarabu, yani mtu anakuwa ni ami yake lakini pia ni ndugu yake. Kwa hiyo yeye pia alikuwa ni katika wale majemedari wa mwanzo katika kuiongoza hii vita akisaidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tayari Waislamu walipoona kuna ushindi mwanzoni, wale ambao Mtume aliwaambia msishuke, Wakashuka kwa ajili ya mambo ya ngawira na mambo mengineyo. Wallahi ikasababisha matatizo makubwa sana, kwa sababu alikuwepo Khalid ibn al-Walid. Huyo Khalid ibn al-Walid alikuwa ni miongoni mwa Makureishi wenye kujua sana mbinu za kivita. Alivyowaona kwamba wale Makureishi masahaba wameshuka, kwa hiyo yeye akalizungurusha jeshi likawa juu ya mlima, wakawa wanaangalia watu kwa chini masahaba. Kwa hiyo wakawapiga sana mpaka Mtume swalla sallam naye akapata dhoruba na akauawa Mus'ab bin Umair kutokana na ile yeye alikuwa akimkinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, akauawa vibaya sana pamoja na masahaba wengineo zaidi ya 70 ambao walizikwa katika viwanja hivi. Na hata Mtume wakasema inna nabiyya mata, Mtume naye amekufa. Kwa hiyo hii ni maaraka, sehemu ambayo yenye historia kubwa sana ya Uislamu. Mbele yetu pia ni Jabal Uhud ambayo Nabii sallallahu alaihi wasallam amelitaja kwamba hii Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu, ni jabali ambalo sisi tunalipenda na lenyewe linatupenda. Nabii sallallahu alaihi wasallam alipanda hili jabali na likatikisika. Imekuja katika riwaya alikuwa Mtume yeye na Abu Bakar radhiallahu anhu na Uthman pamoja na Umar ibn al-Khattab. Farajafa aljabal, ili jabali likatikisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakanyaga mguu wake akaliambia, uthbut, tulia wewe jabali. Fama alayka illa an-nabiyyu wasiddiqu washahidan, kwamba haujui kwamba juu yake yupo nabii mtume, lakini pia yupo Abu Bakar ni Siddiq, yupo mashahidi wawili. Mtume anawaita mashahidi wawili kabla hawajafa, na hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi mu'jizatu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi taklimi aljamadat, ni miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvisemesha hivi vitu ambavyo jamadat visivyokuwa na uhai. Kama Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa hutuba akiegemea katika jidh'un nakhli, kigogo cha mtende, lakini akapatikana sahaba akamtengenezea mimbar yenye ngazi tatu. Mtume akawa anatoa katika ile mimbar, kile kigogo cha mtende kikawa kinalia, yani hanin, Mtume anasikia sauti. Kwa hiyo Nabii sallallahu alaihi wasallam anashuka anakwenda kukinyamazisha. Tazama, hii ni katika sharaf na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Jabal Uhud ambao kuliambia litulie, lakini pia ile jidh'un nakhli, na vile vile katika al-Bukhari Mtume anasema nalielewa jiwe katika Maka lilikuwa likinitolea salamu. Kwa hiyo hii ni katika miujiza ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wanazuoni, kwa nini ile jabali lilitikisika? Anasema ni farahan liman raqiyahu min ashurafa, ni kwa furaha kwa sababu waliopanda walikuwa ni watukufu. Kwa hiyo likatikisika kwa furaha. Kwa hiyo Mtume akalituliza akaliambia, uthbut, tulia ewe jabal. Kwa hiyo hapa wamezikwa shurafa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana ami yake Hamza kwa sababu alimuhami sana na maadui. Kwa hiyo Mtume alikuwa akitokea Madina anakuja kuzuru hapa Uhud, kuwazuru hawa masahaba watukufu kabisa. Nasi tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia kufika katika eneo hili na kuzuru, na tunachotakana ni kutoa salam, assalamu alaikum ahla diyar darul qaum mu'minin wa inna insha Allahu bihi lahiqun. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo palipiganwa vita vikubwa, vita vya Uhud ni miongoni mwa vita ambavyo ni maarufu sana katika historia ya Uislamu. Kwa hiyo tumshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika katika mahala hapa patakatifu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma atina imanan kamila wa amanan daima wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a. Allahumma atina nufusana taqwa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.